La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawaalika katika chaneli hii ya Padre Rogers Kiwango. Basi leo mada muhimu ambayo basi tutashirikishana leo siku ya leo katika mada hii muhimu basi ni juu ya ninyi ni udongo wa namna gani? Mimi na wewe tunajiuliza siku ya leo, wewe ni udongo wa namna gani? Mimi, wewe, ninyi ni udongo wa namna gani? Basi tunajua tuko katika mwezi wa saba, wa nane, na mwezi wa saba wote tumekuwa tumesikiza Yesu akizungumza kwa mifano, akizungumza kwa mifano. Basi ningependa basi kualika kila mmoja wetu basi kuweza kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuweza kuelewa basi nini Bwana Yesu Kristo anatufundisha katika mifano yake. Mada hii ni muhimu sana kwa sababu inazungumza juu ya maisha yetu ya kila siku. Tunajua sisi wenyewe tumetoka katika mavumbi na mavumbini tutarudi. Sasa kama tumetoka katika mavumbi, basi nawaalika basi tuweze kujadiliana hii mifano Yesu anayezungumza juu ya ufalme wa mbinguni ambao anataka kila mmoja wetu, mimi, wewe, ninyi, tuweze kuona ufalme huu wa mbinguni. Basi mifano Yesu anayetumia, anatumia njia ya kuwasiliana na sisi, njia ya kuwasiliana na sisi wakati wa kutangaza injili yake, wakati wa kutangaza ufalme wake wa mbinguni. Anatumia picha za maisha ya kila siku. Ndio maana tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi 23, anazungumza juu ya mifano halisi ya maisha yetu ya kila siku. Kazi yote unayoifanya unabidi uifanye kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa moyo wako wote, kwa sababu unachokifanya unakifanya kwa ajili ya kutengeneza ulimwengu huu uwe mzuri, kutangaza ufalme huo wa mbinguni. Ndio maana tuko mfano wa mpanzi. Tunaambiwa mbegu nyingine zilianguka njiani, nyingine zilianguka kwenye miamba, nyingine zikaanguka kwenye miiba, nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Haya ni maisha, mfano halisi ya maisha yetu ya kilimo, maisha yetu ya kazi za nyumbani, kazi, biashara mbalimbali tunazozifanya, shughuli mbalimbali. Anatumia mfano hii katika kuwasilisha basi juu ya ufalme huo wa mbinguni. Sasa tukiangalia maelezo ya mifano yake, anayetoa mifano yake, tukiangalia mfano mwingine anazungumza juu ya ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote akanunua shamba. Mfano hiyo mfano wa mfanyabiashara, mfanyabiashara aliyeuza kila kitu. Ufalme wa mbinguni umefanana na jua iliyotupwa baharini likakusanya wa kila namna, hata lilipojaa walivuta pwani. Wakati wa kukusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakatupwa. Sasa hii mifano halisi ambayo Yesu anatupa katika maisha yetu ya kila siku. Sasa tukiongelea maelezo haya yote, ni mifano ambayo inaonyesha mahubiri ya Yesu, mahubiri ya Yesu katika ufalme huu ambao anataka kila mmoja wetu aweze kuingia. Ndio maana haijalishi ni miaka mingapi imehubiriwa mahubiri haya, lakini anaendelea kushika nyoyo zetu, kuendelea kushika mioyo yetu, kushika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ni mambo ambayo yanatugusa, kwa sababu anazungumza juu ya uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Na tunapoyasikia maelezo haya, mifano hiyo, basi inatuonyesha ukaribu wa Yesu Kristo katika maisha yangu mimi na wewe. Maisha haya ambayo tunayaishi ya kutafuta ufalme huo wa mbinguni. Ndio maana wanafunzi wake walimfuata. Sasa mimi na wewe vile ni wanafunzi wa Yesu, tunaalikwa kumfuata. Kwa mifano hii anayetuonyesha ya maisha yetu ya kila siku, anatualika tumfuate. Tunajiuliza, kwa nini Yesu anatumia mifano katika kuwasilisha haya ili tuweze Kuelewa. Kwa nini anatumia mifano hiyo? Basi anatumia mifano hiyo ili tuweze kuelewa juu ya ufalme huu wa mbinguni. Ndio maana mtu ukiwa mwalimu, mfano mtu mwalimu mzuri utumie mifano ili wanafunzi waweze kuelewa kile kinachozungumzwa. Ndio maana ukiwa unafundisha watoto wadogo, ukiwa unazungumza tu hawatakuelewa, inabidi utumie mifano. Sasa Yesu anatumia mifano hiyo, na mwalimu mzuri anatumia mifano, anauanisha kitu hiki na kitu hiki ili tuweze kuelewa, ili uweze mtu kama mada ilikuwa mtu aelewi basi aweze kuelewa vizuri. Sasa Yesu anatumia mifano hiyo ya maisha yetu ya kila siku. Ndio maana anatumia mbegu, ndio maana anatumia mwanamke anayesafisha nyumba yake kutafuta fedha iliyopotea. Anatumia mifano ya kila namna, basi kila mmoja wetu aweze kuelewa huo ufalme wa mbinguni. Sasa tunajifunza nini baada ya kutumia mifano hiyo? Basi anatualika kwamba kila tunachokifanya tukifanye kwa moyo wote, tufanye kwa roho yote, tufanye kwa nguvu zetu zote, kwa sababu tunachokifanya tunafanya kutengeneza maisha yetu ya baadaye, kutengeneza ufalme wetu wa mbinguni tukiwa hapa hapa duniani tunapoishi. Sasa sisi ni nani mpaka tunapaswa kufuata mifano Yesu anayetuambia? Tunabidi kujitolea. Kila unachokifanya jitolee, ili uweze kuishi katika ufalme huu Yesu anaohubiri. Sasa tunaingia kwenye mada yenyewe sasa, dhima ya neno lake. Sasa anazungumza juu ya aina nne za ardhi, aina nne za ardhi ambayo mbegu iliyoanguka. Kwa mifano ya maisha ya Yesu Kristo, anatueleza jinsi ya kuchukua neno lake kwa makundi mbalimbali. Yaani anapotuambia kwamba anapozungumza hizi aina nne za ardhi, anazungumza juu ya maisha yetu ya kila siku. Haya ni makundi manne ya watu wanaochukua neno lake. Tunaanza aina ya kwanza ya ardhi. Yesu anazungumza kuhusu mbegu iliyoanguka kando ya njia, iliyoanguka kando ya njia. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Hawa ni watu ambao wanasikiza neno lake, ambao walisikiza neno lake. Hata mwovu anapokuja basi neno linapotea, watu hawashiki neno lake. Wale watu ambao kulishika neno la Yesu ni vigumu sana. Wanalisikia neno lake, wanasikia neno la ufalme wa mbinguni, lakini hawaliweki maanani. Linapokuja jambo baya linawaharibu. Hiyo ni aina ya kundi moja la watu. Kundi la pili, Yesu anazungumza kuhusu mbegu iliyoanguka katika mwamba. Huyu ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mzizi ndani yake, bali udhia kwa ajili ya lile neno mara huchukizwa. Hawa ni wale watu ambao basi wanalisikia neno lake, wanalipenda neno lake, lakini linapokuja tatizo, kwa mfano inaweza kawa ni ugonjwa, inaweza kawa ni tatizo fulani na mkumba, anaacha kusikiza neno lake. Anaanza kujiuliza, kwa nini mimi? Mbona mimi yananitokea mimi peke yangu? Mbona hayatokei wengine? Analiacha neno lake, anaacha kufuata mwenendo, anaacha kumfuata Mwenyezi Mungu, anajiondoa. Ile ni kundi la pili. Kundi la tatu, basi Yesu anazungumza kuhusu mbegu iliyoanguka katika miiba. Huyu ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno likawa halizai. Hawa ni wale watu ambao basi kutokana na shughuli mbalimbali wanathamini pesa kuliko.
Unalipa shilingi ngapi? Kusaidia kanisani utanilipa shilingi ngapi? Kusaidia kubeba kitu fulani utanilipa shilingi ngapi? Kunyonyesha njia ya sehemu fulani utanilipa shilingi ngapi? Ni wale watu ambao wanafikiri pesa kuliko neno lake. Yuko tayari aache kwenda kanisani, lakini akatafute pesa. Yaani swali la pesa, swali la vitu ni muhimu kuliko mambo ya Mungu. Yuko tayari kuondoa neno lolote linalohusiana na mambo ya Mungu au linalohusiana na mambo ya dini kwa ajili ya pesa. Hili ni kundi la tatu. Kundi la nne, Yesu anazungumzia kuhusu mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri. Huyu ndiye alisikia lile neno na kulielewa, na yeye ndiye azae matunda 100, huyu 60, huyu 30. Hawa ni wale watu ambao wanasikiza neno lake, ni wale watu ambao wako kweli, wanafuata kweli neno lake. Yaani ni wale watu ambao atalisikiza neno lake, atalitafakari, ataliishi siku zote, atajitahidi kutenda wema. Haya ni makundi manne ambayo ni yetu sisi kila mmoja wetu. Sasa tunajiuliza katika makundi haya manne, kundi la kwanza kuhusu mbegu iliyoanguka kando ya njia, nyingine iliyoanguka katika mwamba, nyingine iliyoanguka katika miiba, nyingine iliyoanguka katika udongo mzuri. Sasa mimi na wewe tukiangalia roho zetu, tukiangalia mioyo yetu, wewe unaanguka katika kundi gani? Mimi na wewe tunaanguka katika kundi gani? Hili ni swala ambalo ni ngumu sana kuweza kulelewa, kwa sababu binadamu kama binadamu tunatofautiana, tunatofautiana kila mara. Binadamu anabadilika. Hatuwezi kujipambanisha kwamba mimi ni udongo mzuri au mimi ni udongo, mimi ni mwamba, mbegu iliyoanguka katika mwamba, au mimi ni mbegu iliyoanguka katika miiba, au mbegu iliyoanguka kando ya njia, kwa sababu binadamu tunabadilika. Inategemea unavyoamka. Kuna siku nyingine mtu unaamka kweli ukiwa na ufahamu mzuri wa kusaidia watu wote, kuwa na uwezo wa kutaka kusaidia kila mtu. Kuna siku mtu unaamka ukiwa na uchoyo, hutaki usaidie mtu yoyote. Kuna siku nyingine mtu unaamka ukiwa na akili timamu ya kutaka kufanya jambo zuri, lakini kuna siku nyingine unaamka vibaya kwa sababu ya mambo ya dunia, unapitiwa na aibu kubwa mpaka mwingine anakuuliza, hivi ni wewe unanifanyia kitu hichi? Hivi ni wewe kweli unaweza kufanya jambo hili? Hivi ni wewe? Sasa tunatofautiana. Kuna wakati mwingine mtu unataka kufanya vizuri, lakini anakuja mtu unaamka asubuhi vizuri, umeamka kama udongo mzuri, anakuja mtu anakuharibu kabisa, anakuongelesha vibaya, anakukosoa, anakufanya siku inaharibika siku nzima. Kwa hiyo hatuwezi kuitambulisha kwamba mimi ni udongo mzuri, mimi inategemea na siku hiyo umeamkaje, umekutana na nani, mazingira gani uliopo. Basi hatuwezi kujitambulisha kwa aina hizi nne za ardhi. Kama unapokuwa unafanya mtihani wa kujaza herufi sahihi, kujaza herufi sahihi katika mtihani wako, basi unakuta unajaza A, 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 A. Unapoulizwa unaona, unaambia kama swali lililopita ni A, basi leo mtu unaweza ukaamka ukiwa kama mbegu iliyoanguka njiani. Siku nyingine unaweza ukaamka kama mbegu iliyoanguka katika mwamba. Siku nyingine unaweza ukaamka kama mbegu iliyoanguka kwenye miiba. Siku nyingine unaweza ukaamka kama mbegu nzuri. Basi mimi nakualika kila mmoja wetu basi tuweze kutafakari maisha yetu, tuweze kutafakari maisha yetu ya kila siku, tuangalie mimi na wewe. Yesu anatumia mifano hii. Yesu anatupenda kama tulivyo. Yesu anatupenda kama tulivyo. Unaweza ukawa katika mbegu iliyoanguka njiani, iliyoanguka kwenye mwamba, iliyoanguka kwenye miiba, iliyoanguka kwenye udongo mzuri. Yesu anatupenda kama tulivyo, na iko radhi, iko kwa ajili ya kukusaidia wewe ili uweze kuwa mzuri kila siku, ili mbegu yako iweze kuanguka kwenye udongo mzuri. Ni fursa yangu kila mmoja wetu kuwa na imani, kuwa na imani kama tunaofundishwa, kama ufalme wa mbinguni umefanana na jua lililotupwa baharini. Chekecheke unapokuwa unavua samaki, basi ile jua linabaki kila kitu. Sasa ni mwisho wako. Utakapofika mwisho wako utachekechwa. Sasa utakapochekechwa, wale wazuri watawekwa sehemu fulani, wale wabaya watawekwa sehemu fulani. Ni wakati wa mimi na wewe kutengeneza maisha yetu, kuwa na imani. Kama sisi vijana au kama watu wa aina tofauti tofauti, basi tunapokuwa tunatafuta ndoto zetu, kutengeneza ndoto zetu, kutengeneza vitu ambavyo tunafikiria, vitu ambavyo tunafanya, tunapokuwa tuna ndoto zetu katika maisha yetu, basi tuweke imani hiyo ya maisha. Haijalishi mtu unakuwa na elimu kubwa, wewe ni profesa, wewe ni dokta, wewe ni nani, lakini inapokuja swala la imani unakuwa mtu huna chochote cha kuweza kuelezea juu ya imani. Hii ni aibu ya kutosha, hii ni aibu ambayo ni ya kupindukia. Mimi na wewe tunaalikwa siku ya leo basi kuweza kufuata mfano wetu, tuweze kuwa na imani. Kama tunapotafuta ndoto zetu, tunapopigania ndoto zetu, basi tuweze kupigania imani yetu, tuweze kutengeneza roho zetu, tuweze kutengeneza maisha yetu, ili tuweze kuwa wazuri, tuweze kumfuata Yesu siku zote na aweze kusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Ninaamini tukitengeneza roho zetu tunaweza kuwa watu wazuri, jamii nzuri yenye kumpendeza siku zote Mwenyezi Mungu. Roho zetu ni muhimu kuliko kila kitu. Imani yetu ndio muhimu kuliko hata maisha unayoishi. Tengeneza kesho yako nzuri, tengeneza maisha yako ya baadaye. Imani hiyo isikupite. Kuwa na elimu nzuri ni jambo zuri, vile vile kuwa na imani nzuri yenye msingi bora ni jambo zuri. Na walika kila mmoja wetu hii mifano hii basi ambayo Yesu anatuambia nyinyi ni udongo wa namna gani, basi tuweze kutengeneza udongo wetu uweze kuwa mzuri, watu waweze kutupenda kama tulivyo, watu waweze kututhamini. Baada ya kumaliza hii swali linabaki kwako. Je, ninyi ni udongo wa namna gani? Wewe ni udongo wa namna gani? Mimi ni udongo wa namna gani? Ili swala ambalo kila mmoja atajieleza mwenyewe kwenye roho yake, sababu kila mmoja Mwenyezi Mungu anayejua ndani na nje ya kila mmoja wetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Edward Kiwango ili uweze kupata mafundisho mengi juu ya maisha yetu ya kila siku. Asanteni sana.